Asante Mr. Embarambamba kwa kukuja hapa hivi. Tunashukuru sana kwa kuitika wito wetu. Unajua tunakuona tu kwa mtandao kiimba nyimbo ambazo wengi tunasemaga ni nyimbo mbaya. Kama hiyo uliimba juzi, "Niko uchi, niko uchi", ingine "Nataka nikuingize", hizo zote. Sasa swali yangu ni moja tu. Sasa najua uko na familia, uko na bibi na uko na watoto. Sasa bibi yako anakuchukulia aje akiona ukifanya tabia kama hizo, umeenda na towel umejifunga uko uchi, ama watoto wako wanasemaga aje ukiona baba yao akicheza na matope? How do your family wanasemaga aje watoto wako?
Haya. Number one, huyu ameniuliza swali nzuri. Wengi wanauliza hii nguo nararua, unaingia kwa matope, ni nani anasafisha? Nashukuru Mwenyezi Mungu huyu ako juu mbinguni. Nilipata bibi mapema akanielewa. Kama ni saa hii ningeoa, hakuna mtu tunavumilia na yeye. Kwa sababu unaingia kwa matope unamleta anaosa kila siku. Sasa number one, bibi yangu kwa tarani niko na mmoja tu anaitwa Penny Embarambamba. Ako na YouTube channel, ukitaka kuona nyumba za Embarambamba na watoto wa Embarambamba, hiyo channel yake ameweka watoto wangu. Waangalie ni nani amenianguka, ni nani ako kichaa, ni nani ako chini. Kwa hivyo niko na watoto watano, ni ile kufanya fanya mchezo hivi wakati tuko pamoja, kapata nimefikisha watoto watano, wote wananipenda na wote wananipea saruti. Hii nyimbo, hii si nyimbo naimba, ndio natoa pesa hapo, wanasomea na mimi nakula. Kwa hivyo watoto wangu ni ile niliweka kwa TikTok juzi, nikawauliza muna shukuru na wapelekaje wanafunzi na walimu, wakaniambia wanauangalia kama TV. Wanasema dadi yenu ni kama Diamond wa Kenya. Halafu tuimbie kidogo vile anaimba, katika kunyonywa na kumwaga. Sasa watoto wanashangaa. Sasa ni ile wanavumilia, lakini wote wananielewa na nashukuru Mungu nilioa bibi akanielewa mapema. Anaitwa Ben Embarambamba. Ako na YouTube channel by the way. Hiyo ni Mkisii. Msanii wa, yani anatoka mahali kuna matoke na matoke. Matope na matoke.
Haya members, nataka sasa maswali tumemaliza.
Entertainment.
Tunataka Embarambamba mumpe space. Atuimbie kidogo.
Usipige mtu, usipige mtu.
Chunga hizi ni kamera.
Kuja uappreciate.
Appreciate Embarambamba. Acha Tolbaga appreciate.
Wacha
Vote of thanks.
Utaongea.
Vote of thanks.
Wacha mimi nataka ku appreciate.
Akishamaliza kunini?
Mimi na appreciate tu, mimi sina maneno. Asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Oh, mimi ndio bunge prime minister ya Kenya mzima. Sisi ndio watu ambaye tulikuwa tunapiga Embarambamba. Although kufikia sasa hii Embarambamba ameni convince ya kutosha, ameni convince. Na mimi Embarambamba nimekushukuru sana kwa sababu we ni mtu wa Nyanza na nyinyi ndio mnainua jina ya watu wa Nyanza. Si umejua serikali hatuko ndani na tumeambiwa serikali ni kampuni. Kwa hivyo sasa watu wenye tunaangalia macho yao sasa hii Kenya, huku Nyanza, tunaangalia Prince Indah, tunaangalia Dogo Dogo, Odongo Swag, na wewe na Khaligraph Jones. Hao watu wangapi? Kwa hivyo kila Mkenya, Kila Mkenya, Embarambamba number 3.
Embarambamba number 1. Embarambamba number 1.
Adogo Dogo number 1. Prince Indah number 2.
Nataka ninyandue number 1.
Haya, Khaligraph Jones number 3, Embarambamba number 4. Lakini Embarambamba, sisi tunashukuru sana kwa Wakisii, wewe ndio number 1. Kwa sababu umejua Wakisii pia tunawashukuru sana kwa sababu zile vitu wanafanya ni vitu unique Kenya. Hapa Kenya, angalia hata mwenye nini, mheshimiwa mwenye ameoa Mchina ni Simba Arati peke yake. Si ni ukweli? Ukiangalia hapa Kenya, ule mwana nini, mwana gospel mwenye anaanguka chini kwa matako, kwa matope, anaanguka mpaka kwa choo, ni Embarambamba peke yake. Hapa Kenya saa hii sisi hatuko kwa serikali, sisi wenye tunafuata saa hii ni watu wangapi? Wanne. Tunafuata na Dogo Dogo Odongo Swag, Prince Indah, Embarambamba na Khaligraph Jones peke yake.
Embarambamba bwana.
Kwa hivyo Embarambamba, nyinyi inueni wa jina ya watu wa Nyanza.
Uchawi wa Embarambamba number 1.
Na mpige collab na hao watu.
Haya, number 1, wacha nijibu. Napigia Wajaluo Nyamasaria. Juzi nilikuwa crusade. Mimi nilifikiri nikifika huko nini Nyamasaria siwezi kupokelewa, Wajaluo hawako na mimi. Bro, wacha nieleze wasiwasi. Hapo ndio nilizindua kunyonywa.
Nyamasaria, hapo ndio siku ya kwanza. Wajaluo walifika kwa wingi mpaka nikaanza ile hiya mimba Mariamu alipepa. Ikagundua ni ya nani?
Hey, ya nani?
Alafu ngaenda Katito.
Ilikuwa ya nani Embarambamba?
Alafu ngaenda Katito. Wajaluo wakanipokelea kwa wingi. Alafu ngaenda Kisumu. Kitu peke yake niliona nasikia sauti. Embarambamba matope, Embarambamba matope, ng'ombe ndio hii panda. Miti ndio hii panda. Muti ndio hii panda. Wamama ndio hii panda. Mpaka ngafundwa jeneza.
Haya. Haya, members, hiyo program tumemaliza na tumekaribisha mheshimiwa wetu wa siku ya leo. Tunataka utupe entertainment kidogo na ufanye na huyu msanii wetu wa bunge ili hata sisi tufurahie.
Tumpe space kidogo. Leta mic. Toa mic, toa mic. Ile mimba Maria alishika.
Ukisimama nyuma ya Embarambamba shauri yako.
Najua mwenye mimba. Hata ile mimba Maria alishika najua mwenye mimba.
Nataka kunyonywa. We.
Ngani create mara
Amara amesema anataka kuvuruga huko magari.
Wote
Ha? Wewe amesema msimamishe magari huko anaenda huko.
Wewe tengenezeni njia hapo.
Mimba. Ile mimba Maria alipanda.
Tokea mtengeneze.
Wacha nifanyie hapa. Siwezi ruka.
Kaa vizuri.
Haya. Wewe tunyamaze tusikie bwana.
Haiko sawa bila microphone.
Wale tunasoma Biblia tuko uchi mbele ya Mungu. Kwa sababu kuna vitu unapata Embarambamba naenda kukatia mpango wa kando, lakini hapa najiita mtakatifu. Lakini Mungu ananiona niko uchi. Haya, kuna watu wengine wakifika kwa church wanaanza SMS kwa mipango mingine ya kando, ana chati, lakini huko anaonekana ako na nguo, lakini kwa mbele ako uchi. Ndio maana hata mimi ngachiweka mimi niko uchi kwa sababu watu wengi hawacha ni understand. Wanasema mimi ni wasimu, niko uchi ukweli, niko uchi. Sasa Mungu nipe nguvu, uniwekee nguo, ukweli niko uchi. Lakini sasa ile nyimbo ilienda kwa TikTok, sijui kompyuta iliongeza, sasa ile katambaa kanuka hivi, mtu akasema hivi. Kaona mimi zote zinasema Embarambamba mmebarikiwa. Wasichana wanasikia mzuri. Lakini inashukuru. Chris Songa Songa. Wewe nakushukuru pamoja na Amosi Wanawa aliniambia kuna matanga, pamoja na Nuru Okanga. Wakati nilienda Thika Road kutandia msichana kutoka juu ya club. Wala hamjui. Unajua hii injili nasema enda milima na mabonde mhubiri. Nilienda huko Thika Road ngaitwa sherehe za club, wale wanaelewa resort tu. Hii kina Ida wanaenda. Ngaambiwa kuna wageni kutoka Amerika wanataka kukuona kwa kusupport. Hao wageni wakanitumia 40,000. Ngawaambia bana, hiyo nimerudisha kwa sababu niliokoka, niliambiwa nisiende kwa kila. Lakini kuangalia 40 kabla sijatuma ikaanza kunichanganya.
Akaona gani?
Hey, nirudishe niko njaa natafuta pesa kwa matope na rarua nguo. Ngawaambia sikuji, wakasema Embarambamba tunataka kwenda Kisumu. Hawa ni wale wametoka Amerika. Walikuwa makabila kama saba. Wakasema tunataka kwenda mpaka Kisumu upande ndege. Wewe unakuja unatusalimia tunarudi ng'ambo. Kufika huko Thika Road, hiyo kitu kilinichanganya mpaka ngaenda. Kufika huko Thika Road ngapata watu wameniongojea kwa hiyo club. Wengi mbaya mbovu. Unajua watu wakichaa wengi wanasema ile msanii amekuja. Penda, penda. Sasa hiyo napewa security ya.